Dr. Islam Seif Salum, naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu katika Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi.
Katika kazi zangu za katibu mkuu, kazi na uwezeshaji katika Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji.
Katika kazi zangu za mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Katika kazi zangu za katibu mkuu katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Katika kazi yangu ya katibu mkuu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika kazi zangu za katibu mkuu katika Ofisi ya Rais Ikulu, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Watambue kwamba kama mkurugenzi niko pale kwa ajili ya kutekeleza sheria ambazo zinaiongoza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mara zote katika utendaji wangu nitaendelea kuhakikisha kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Kwa hiyo sitokengeuka katika hilo.
Tutaenda kusimamia yale ambayo yameelekezwa kwanza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa maendeleo ya Zanzibar miaka 5, ambayo na focus zaidi katika maeneo ya kuimarisha ubora wa elimu.
Kila mmoja wetu kwanza tuendeleze mapambano dhidi ya uzalishaji, na kwa kweli matarajio yetu tutafanya review ya mpango mkakati wa kuzuia masuala ya udhalilishaji ambao tumeuanza na nitauendeleza.
Suala la ajira na suala la uwezeshaji katika kuinua kipato cha mwananchi na hatimaye kukuza uchumi wa nchi, hilo ni jambo la awali na ndiyo kipaumbele katika serikali yetu.